Habari ya wakati huu mtazamaji wa kipindi bora kabisa cha Grace na Asili Yangu, nikukaribishe kwa moyo wa dhati kabisa kushuhudia yale yote ambayo tumekuandalia hii leo katika kipindi hiki. Naitwa Freedom Dickson Leoko kwa niaba ya mkurugenzi wa Grace Products Limited Dr. Elizabeth Kilili, basi na kufungulia gurudumu hili la kipindi hiki bora kabisa ambacho kinahusiana na masuala mazima ya urembo na utanashati. Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace, tutaungana naye hapo baadaye akiwa hii leo na shuhuda ambao wapo hapa kwa ajili ya kushuhudia wewe kile ambacho wamekipata au faida ambazo wamezipata mara baada ya kutumia bidhaa za asili, bidhaa za Grace. Kumbuka bidhaa za Grace ni bidhaa pekee ambazo zinatengenezwa kwa asili na zinapatikana sana nchini Tanzania na hata nje ya nchi pia zinapatikana bidhaa hizi kwa bei rahisi sana, lakini pia kirahisi kweli kweli. Ni wewe tu kufanya maamuzi sahihi hii leo kwenda kwenye duka lolote lililopo karibu yako, liwe duka la vipodozi au duka la dawa, utajipatia bidhaa hizi kwa bei nafuu. Kwa mitandao ya kijamii pia unaweza ukatembelea kwa jina la Grace Vipodozi kwenye Facebook, kwenye Instagram na kwenye YouTube pia. Na kwenye Instagram pia unaweza ukafuata kwa jina la official_grace_products. Grace wenyewe ndo wadhamini pia wa kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Tukawasikilize wao, tukirejea hapa itakuwa kukujuza tu kile ambacho tumekuandalia hii leo. Yapo mengi mazuri kweli kweli. Baada ya kupata mapumziko nitakuja kukuelezea hapa yaliyomo yamo au yako vipi. Usitoke, endelea kufuatilia kipindi hiki cha Grace.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Hao ndio wadhamini wa show hii, Grace Products Limited, watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa bora za asili kutoka hapa nchini Tanzania. Karibu sana kwa wewe ambaye ndo unaungana nasi. Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Na kuletea shuhuda mbalimbali za wale wote ambao wametumia bidhaa hizi, lakini pia kupata elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya bidhaa za asili za Grace na kuacha yale matumizi ambayo sio sahihi ya bidhaa za kemikali au vipodozi viambata sumu. Siku hii ya leo bwana Dr. Elizabeth Kilili yuko na shuhuda pia ambazo watu wamekuja, wamemfuata na wamemwelezea kwa jinsi gani ambavyo wamekuwa wakiteswa na wakiumizwa kweli kweli na bidhaa ambazo wamekuwa wakizitumia hapo awali ambazo ni za kemikali. Lakini mara baada ya kubadilisha matumizi kwa wanaona imelipa, yani kuhamia kunako vipodozi viambata asilia, vipodozi vya Grace. Anaitwa Bayo, jina maarufu ambalo anajulikana hivyo katika mambo ya uigizaji, lakini jina lake halisi ni Ahmed Ali. Sasa hapa alikuwa na Dr. Elizabeth Kilili. Huyu Bayo amesumbuka takriban miaka 3 akiteswa na swala zima la ngozi, hasa usoni. Alikuwa akisumbuliwa na upele mwingi sana usoni, lakini pia ngozi yake imefanyiwa majaribio ya hapa na pale pasipo kupatikana majibu yoyote yale.
Akaja kwa Dr. Elizabeth Kilili, baada ya muda mfupi sana ametumia bidhaa za Grace na amepata matokeo chanya. Sasa nisiwe muongeaji sana, tukamsikilize na kumtazama Bayo akiwa na mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, Dr. Elizabeth Kilili.
Nimekuja kuthibitisha kuwa mimi kama Ahmed katika upande wa acting wanafahamu kama Bayo, kwamba kuna kitu kimetenda kwangu hasa katika product za Grace.
Mm. Mm.
Ni nini kilichotenda kwangu?
Mm.
Kama unavyoniona, kwa wanaonifahamu kipindi cha nyuma sana, niko na utofauti mkubwa sana katika uso wangu, ngozi yangu ilikuwa imeharibika sana.
Mm.
Ilifika time kwamba siwezi kutembea kwenye jua kali kutokana na mji wa Dar es Salaam kama unavyofahamu kwamba nilikuwa natembea na mwamvuli, ilibidi fikia hatua hiyo natembea na mwamvuli, lakini unajua sasa vijana kama mimi kwa natembea na mwamvuli, najua mjini wanaona kama ubisho fulani, lakini nilihangaika sana.
Mhm. Mm. Mm. Wewe. Mm. Mm. Mm.
Nilihangaika sana. Mara mwisho kabisa nilifikia kuonana na mganga mkuu wa Muhimbili pale Mara na kitengo cha ngozi.
Mm. Mhm.
Nilipelekwa na mzee wangu pale, wakajaribu kama sehemu hiyo chukua kidogo ngozi kidogo kwenda kufanyia testi kwamba kuangalia ni allergy ya nini inasumbua.
Mhm. Mm. Unaenda kuiotesha.
Lakini mpaka leo hii umefanya test hiyo, mpaka leo majibu bado hajapata kwamba ni allergy gani inasumbua. Nilikata tamaa kabisa kwamba ni nini kinachonisumbua, kwa sababu kutokana na allergy ambayo ilikuwa imenitokea.
Mhm.
Lakini mbali na hapo kwamba siku tena kutumia kipodozi aina yoyote tena katika ngozi yangu, nikaachana na kutumia kwa sababu nilikuwa nashauriwa tumia test hii itasaidia, tumia test hii itasaidia.
Mm. Mm.
Tangia 2014 nikaacha kutumia vipodozi.
Oh my God.
Lakini mara mwisho niko juzi hapa kama miezi miwili iliyopita nyuma, tulikuwa nimeingia location, nikutana na director wangu Mr.
Mm. Mhm.
Alex, akaniambia fulani, tatizo linakusumbua, mimi na imani kuna product ukitumia itakusaidia.
Mhm.
Nilikuwa mbishi sana. Kwa akaniambia tumia hii, tumia hii. Nikambishi, lakini na imani kwa nilishachoka kwa sababu nilishatumia vitu vingi.
Ulishachoka. Mm. Alafu ukiangalia vijitu vyenyewe vya vijai hata hapa, yaani unavidharau.
Ndio.
Mhm.
Na ukiangalia kwamba nilishatumia vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo tutokea kwamba na mimi ni mtu ambaye muda wote nikiwa mjini Dar es Salaam kutokana na hali ya hewa nakuwa na sweat sana. Kwa hiyo tulikuwa tumetoka nje ya mji kidogo kwa kuendelea na kazi zetu za sanaa.
Mm.
Lakini kuja kurudi bado nikarudi katika hali ile ile. Nikitoka ni hali ya hewa ambayo iko vizuri, ngozi inatulia kabisa.
Mm.
Lakini kurudi tu mjini Dar es Salaam, joto na jua hadi inabadilika.
Hali inabadilika. Mm.
Kwa hiyo tulipotoka hiyo miezi miwili yote nikiwa nambishia, baada ya kurudi nikaambia hebu
Mm. Ah, kwa hiyo mlitoka mkaenda mahala, kana nakwambia tumia. Yeye alikuwa anatumia huyo Alexa.
Alex yeye ni mdau mkubwa sana wa Grace.
Mm.
Kwa kukutana naye ana shampoo, ana sabuni, ana mafuta, yani unajua.
Mm.
Lakini sasa mimi ni mtu ambaye sikuzoea vitu kama hivyo.
Mm. Sawa.
Nimezoea tu nikioga, nikipaka mafuta yangu ya nywele ambayo mengine mengine ambayo bado yananisumbua na nywele zangu.
Mm. Mm.
Lakini kutokana na yeye sasa kwa ushauri kwake kwamba tumia hiki, tumia hiki, inaweza kukusaidia, basi nikasema ngoja nijaribu.
Mm.
Nikaanza kutumia sabuni ya Zoazoa, na imani hapo unayo.
Yeah.
Zoazoa manjano.
Mhm.
Akanishauri bwana, ukitoka kuoga, unaogea, unanawa vizuri.
Mhm. Mhm.
Baada hapo akaniambia nitumie Zoazoa lotion, kitu kama hicho.
Yeah, Zozo lotion.
Kwa hiyo nikawa naenda kutumia hizo.
Mhm.
Tumia napaka, lakini huwezi kuamini. Nataka mtu ashuhudie kwamba ndani ya wiki moja tu kuna mabadiliko makubwa sana yanaanza kuonekana.
Mm. Wow.
Unajua kila mtu akiniona, unatumia nini?
Mm.
Namba natumia Grace product. Natumia na sabuni ya Grace.
Kwa hiyo hapo ulipo na wiki moja baada ya kuelezewa, baada ya miezi miwili ulikuwa mbishi mbishi mbishi.
Hapa na wiki moja niko katika ligi. Mbishi mbishi mbishi. Sababu mimi mbali na hapo sio kwake yeye tu Alex. Hadi familia yangu inafahamu kwamba familia yangu imehangaika sana juu yangu kwa sababu ya ngozi.
Mm. Wow.
Kwa hiyo nitaki tofauti tofauti.
Umetumia a lot of money.
Familia yangu nimekataa, nilikuwa nakataa, naambia mimi sasa sitaki chochote, niachie nibaki hivi hivi.
Mm. Mm.
Lakini ni kweli nilikuwa nimekata tamaa, lakini namshukuru Mungu bwana Alex kaniletea mkombozi kwamba hebu tumia hiki.
Ushakata tamaa. Mhm. Amen.
Leo hii natumia nabadilika.
Kwa hiyo mpaka umekuja hapa una wiki moja.
Na wiki moja mpaka naona katika hali hii, na wiki moja.
God tell.
Kwa na imani nikimaliza mwezi nitakuwa katika hali nyingine kabisa.
Mm.
Kwa ndani ya wiki moja hii nikasema nisikae kimya. Kuna mwingine ana tatizo kama la kwangu huko alipo.
Mm. Mm.
Kwa nini yeye asipate kujua nini kinatokea sasa hivi?
Mm.
Kwa mimi imetenda muujiza ndani ya wiki moja tu niko katika hali hii. Je, yeye ambaye yuko huko anavumilia atakuwa katika hali gani?
Ahmed, mimi mwenyewe mpaka nasikia kulia.
Ndio.
Sikufichi. Kwa sababu hivi vipodozi unavyoviona Mimi mwenyewe vinanishangaza mimi binafsi, kwa sababu mimi nilijua nimetengeneza tu kipodozi kama kipodozi, lakini leo nina shuhuda nyingi.
Ndio.
Umesharudi kwa dokta wako, mimi naomba urudi kwa dokta wako kamuonyeshe
Na imani sijarudi, lakini na imani hivi nilivyo.
hivyo hivyo ulivyo, japo naona bado kuna umbali fulani humo, naona bado imo mbali, lakini unaonaje ukarudi kwa dokta ukamwambia tu, dokta, hii ni wiki sasa hivi toka nimetumia hivi vipodozi, unaona hali yangu inavyoenda.
Ndio.
Nafikiri ungefanya hivyo pia.
Na imani daktari ananiona kwa muda huu. Ameshapata majibu. Na imani kwa muda huu daktari wangu ananiona. Bwana daktari, japokuwa umepambana sana juu yangu, pambania sana nirudi katika hali ya kawaida, lakini leo hii bwana Madam Grace amekuwa mkombozi kwangu.
Kuna tofauti gani kati ya hivyo vipodozi ambavyo ulikuwa unatumia, let's say dawa hizo na nini na leo umehamia kwenye hivi vipodozi vya Grace, kuna nini unakiona cha tofauti kwenye ngozi yako?
Ndio. Tofauti ya kwanza ambayo naiona, niongee ukweli, katika mafuta ya Grace hii lotion ambayo natumia.
Yeah.
Unajua nilikuwa siwezi kupaka mafuta yote usoni kwa sababu nilikuwa nikipaka mafuta nina sweat nature, alafu nikipaka mafuta nakuwa nazidisha kusweat. Lakini kilichotokea cha ajabu ni kwamba nikipaka lotion ya Grace kwamba nina sweat, kwa nabaki na ile sweat yangu ya asili, sio kwamba sababu nimepaka mafuta. Nadhani umenielewa.
Nakuelewa vizuri.
Nabaki na ile nani asili yangu ya kusweat ya kawaida.
Yaani ambayo mtu kuna joto lazima usweti, kukiwa hivi hali na
Ambayo mtu yote ana sweat. Lakini tofauti ya nyuma kwamba nilikuwa nikipaka mafuta usoni alafu nina sweat, basi nitasweat mara mbili. Tofauti ndio huo ambao unauona kwamba, na pia kama naweza kupaka na sweat katika hali yangu ya kawaida, basi ni msaada mkubwa kwangu.
Hebu yamkini na wewe ambaye unapitia katika hali kama ya Ahmed. Ahmed yeye alipewa tu ushauri na mwenzie, anasema alipomuona hali yake akamwambia, ndugu yangu, kipo kipodozi cha Grace, nunua tu hiyo sabuni, nunua na hiyo lotion, nenda ukapake. Lakini alimsumbukia miezi hii miwili. Alikuwa haamini kwa sababu anasema alishafika mahali amekata tamaa, hata akienda kwa watu anaonekana kama mnyama pori, kila mtu anamshangaa alivyo. Alikuwa hawezi kupita juani, akipita juani ni yeye na mwamvuli. Hebu fikiria mateso aliyopata ndani miaka mitatu, ni mateso ya aina gani? Lakini wewe ambaye leo unaufanya moyo wako mgumu, hutaki hata kutumia vipodozi vya nyumbani, yamkini labda pia ndio unang'ang'ania kutumia vipodozi vya nje, unaenda unaharibika. Lakini yeye aliharibika tu, ngozi yake ilibadilika tu yenyewe, na mpaka leo haijajulikana suluhu, yani halijapatikana suluhisho kwamba hiyo ngozi ina shida gani. Hebu chukua hatua. Una nini la kumwambia kijana mwenzio ambaye anakusikia sahihi? Yamkini kuna mtu naye amepitia katika hali kama ya kwako, na hata akiambiwa kuhusiana na vipodozi vya Grace anaona ni kama ndio yale yale, kama wewe vile ulivyochukua miezi yako miwili, lakini ulivyofika mahali ukakubali, umekuja kupata suluhu ya ngozi yako kwa muda wa wiki hii.
Ndio. Ndio. Okay.
Yamkini kuna mwingine anapitia katika hali kama ya kwako, una nini la kumwambia?
Mimi kikubwa ambacho napenda kumwambia kijana mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, popote pale alipo, kwamba tusiwe wabishi. Unajua mimi nilikuwa mbishi, na kama nilikuwa nimemsikiza director wangu tangia kipindi hicho miezi miwili sasa hivi nisingekuwa katika hali hii. Lakini kingine ambacho nataka kumsihi kijana mwenzangu kwamba tuoneshe uzalendo kwanza kwa kutumia bidhaa zetu, maana nimetumia bidhaa nyingi sana kutoka nje ambazo bwana tumia hii, tumia hii, tumia, ambayo unaandika na madaktari, tumia hiki, tumia hiki, tumia hiki, sikuweza kupata mafanikio yote. Lakini leo nimekuja kuamini kwamba bidhaa ambayo nimepata ndani ya nchi yangu kutoka kwa Mtanzania mwenzangu imeweza kunisaidia ndani ya 1 week niko katika hali kama hii. Na ni maajabu. Kwa hiyo na imani tukiwa wazalendo na tukiwa tunatumia bidhaa zetu wenyewe kutoka nyumbani kwetu Tanzania, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kujiweka katika hali nzuri sana.
Grace Organic Lotion Garlic and Honey ni lotion ya asili kwa ajili ya mwili iliyotengenezwa na vitu vya asili yenye mchanganyiko wa asali, parachichi, mafuta ya mawese, nazi, aloe vera, tango na vitunguu saumu. Grace Organic Lotion Garlic and Honey itaifanya ngozi yako kuwa na afya bora, nyororo na ya uhakika wakati wote. Huondoa makunyanzi mwilini, huondoa magaga, fangasi sehemu za siri, kuungua na cream na pia hutumika kwa steaming ya nywele. Jipatie Grace Organic Lotion Garlic and Honey kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782 805777 au 0758 999993.
Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products. Zoazoa Manjano Soap ni sabuni ya asili, huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Zoazoa Manjano Soap ina povu jingi na haichagui maji. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Jipatie Zoazoa Manjano Soap kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Wow, hakika kwa yule ambaye anatazama kipindi hiki cha Grace, bila shaka utakuwa umeshapata majibu bidhaa gani ambazo inabidi uzitumie kwa wakati huu, na bila shaka yoyote ni bidhaa za asili za Grace. Yes, ni bidhaa ambazo unazipata kwa bei rahisi, lakini zina matokeo chanya, kama ambavyo umetoka kumshuhudia kijana huyo Bayo akielezea namna ambavyo bidhaa hizo zimemsaidia kweli kweli. Sio nyingi sana na sio bei ngumu au bei ambayo inaumiza kiasi hiko. Katumia Zoazoa Manjano Soap, lakini pia katumia Zoazoa Lotion, ndiyo suluhisho la ngozi yake mpaka hii leo anaendelea kuenjoy sana. Sasa shuhuda nyingine ambayo unakwenda kuitazama hapa, anaitwa MC Mtawala, moja kati ya kijana mtanashati, lakini pia amekuwa akijijali kweli kweli. Amekuwa akiteseka kuwa na uwalaza kwa muda mrefu, nywele hafifu katika kichwa chake. Imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikimletea stress, kikimletea mawazo. Kwa nini kijana mtanashati kama mimi nakuwa niko hivi? Lakini mara baada ya kupata suluhisho la kutumia mafuta ya Grace Avocado na kutumia Grace Herbal Shampoo and Conditioner, imekuwa ni bora sana kwake na hatimaye hii leo anaendelea kuenjoy. Lakini pia amezungumza kwa namna gani ambavyo anaenjoy kutumia sabuni ya Zoazoa Manjano na pia bila kusahau kutumia lotion ya Grace Garlic and Honey ambayo kwake yeye anasema ni mkombozi kwa kuwa alikuwa ananuka miguu na fungus zile ambazo zilikuwa zimemtoka katika miguu yake zimetoka kabisa. Hapa Dr. Elizabeth Kilili kama kawaida alimwalika studio na akawa anaeleza kwa namna ambavyo bidhaa hizo zimemsaidia na hivi sasa amekuwa kijana ambaye amekuwa mchalo kweli kweli, kama vijana wa mjini ambavyo wanasema. Tukamtazame hapa MC Mtawala akifunguka yote hayo katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu.
Kubwa zaidi kilichonifanya nije, mimi nimepata upara nikiwa na umri mdogo sana.
Mm.
Sawa?
Umri mdogo huo ukimaanisha nini? Miaka 2?
Mimi ni mdogo kwamba na ni mtu wa kwanza kuwa na kipara katika familia ya kwetu. Kwa hiyo at least ingekuwa nimerithi, at least ingekuwa na point mpaka babu mwenyewe.
Ah. Kwa hiyo baba hana kipara. Okay.
Kwa hiyo ikanistua kidogo, lakini nilivyosikia bado kuna product za kuotesha nywele, nikasema ngoja nijaribu.
Mm.
Lakini nilivyojaribu ngoma nafikiri sasa hivi huwezi kuoni kama mwanzo ilivyokuwa, nywele zinaota, na mimi nimepata nguvu zaidi sana ya kuendelea kutumia bidhaa kwa sababu imefanya kazi kwa uhalisia.
Mhm. Ni bidhaa gani hizo ambazo ulitumia mpaka zikakusaidia kwenye nywele zako?
Tuna shampoo, sawa?
Mhm.
Mwanzo ilikuwa inaonekana mwanaume kutumia shampoo ni hadithi, sawa, unaona kama ni vitu vya kike, lakini nimekuja kugundua sisi ni vijana, sawa, lazima tuwe smart, lazima tujipende.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Unapozungumzia afya yako unaanzia juu mpaka chini, unaanzia nje mpaka ndani.
Mm.
Kwa hiyo nikanunua shampoo, sawa. Tena nilichukua hii size ndogo wakati naanza, baadaye nikachukua ujazo mkubwa ili kuepusha zile nenda rudi.
Mhm. Mm.
Lakini sikuishia shampoo tu, nikanunua haya mafuta kwa ajili ya nywele.
Mhm.
Na mafuta hayo nakumbuka nilikuwa nachanganya na lotion hii hapa, sawa, kwa ajili ya kuotesha nywele zangu.
Okay. Yeah. Mm.
Nilianza kutumia ilikuwa kama mzaa, sawa, kama utani vile, lakini siku ya siku watu wa nje tena ndo wananipa matokeo.
Kama utani vile.
Mimi mtu wa kwanza kuona kipara changu alikuwa ni kinyozi anayeninyoa mimi kabla ya kushtuka
Okay. Kwa hiyo nataka kuniambia mtawala ulikuwa na kipara kabisa, maana sikuona mwanzo nani yako ilikuwaje.
kabisa kabisa. Yeah. Na kinyozi ndo aliona kipara na kinyozi huyo huyo ndo aliona nywele zangu kuota.
Wow.
Ya, na akawa anataka kujua mimi natumia nini kuotesha nywele zangu.
Mm, mm,
Kwa hiyo imenisaidia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha muonekano wangu unabaki vile vile ulivyokuwa, kwa sababu nilikuwa napata shida sana kwamba nikipata kipara sasa hivi inakuwaje, pengine muonekano wangu utachange zaidi.
mm, mm.
Kwa hiyo dokta, nikushukuru sana sana kwa ajili ya kufanya nywele zangu ziendelee kuwa hivi na kulinda muonekano wa kwangu, maana kwangu hii ni habari njema sana sana.
Amina. Lakini unajua kumekuwa na shida sana kwa vijana, vijana wadogo tu, lakini unamkuta tayari ameshaanza kuota kipara.
Naam.
Wewe kama wewe unafikiri ni nini kinapelekea huko vijana wadogo kuanza kuota vipara? Kwa wewe kama wewe, kwa sababu unasema kwenu hakuna mwenye kipara, lakini wewe umekuwa kijana wa kwanza kupata kipara.
Naam. Yeah.
Labda tu nikuulize swali, katika familia yako mko vijana wangapi?
Tuko wengi, tumezaliwa saba sisi.
7.
Yeah.
Na wewe ndio wa mwisho?
Hapana, mimi ni watatu hapa katikati.
Wewe ni watatu.
Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo nafikiri shida iko kwenye product pengine tunazozitumia, pasipo kujua mchanganyiko unakuwa ni nini, kwamba ili mradi umepaka mafuta nywele zimeng'aa, lakini hauangalii kwa sababu sijui kipara kimetokea wapi, na ndio maana nimepata shida.
Mm. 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 Mm.
Huenda babu au baba angekuwa na kipara kidogo isingekuwa.
Mm. Ungesema cha kurithi, maana tuna ile kusema nimerithi.
Yeah.
Yeah.
Nimerithi. Na ndio maana watu wakiniona na walivyokuwa wananiona na ile hali wanauliza kwenu kuna mtu ana kipara na nini?
Mm.
Ya, kwa hiyo ikawa shida imeisha hivyo kwa kutumia mafuta ya namna hiyo.
Mm.
Lakini leo pia nataka nizungumze na watu wengine. Mimi nafanya mazoezi sana. Sawa?
Okay.
Nikitoka mazoezini nina hali ya kuwashwa ya mwili.
Mm.
Sawa?
Mm.
Lakini nilivyokuja kwenu nikakutana na sabuni za kuogea.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo nikitoka mazoezi nimesweti naogea ile sabuni. Kwanza ina povu kubwa.
Mm.
Ukiingia bafuni unatamani hata usitoke.
Mm.
Sawa?
Mm. Mm.
Hapa nataka nizungumze na watu wanaofanya mazoezi.
Mm.
Sawa? Nataka nizungumze na watu wanaofanya kazi ngumu za kufanya watoke jasho. Sawa? Kwamba unapotoka jasho kama hujapata sabuni ya kuondoa lile jasho mwilini, wataalamu wanasema zile tundu za ngozi zinaziba.
Mm. Oh, yeah.
Ya, lakini ukiogea Grace Pro, yaani Zoazoa, inahakikisha inatoa ule uchafu wote, ngozi inapata kupumua vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kupata ugonjwa wa ngozi wakati unaogea Grace Product sio rahisi sana. Unashangaa unaweza ukawa unafanya mazoezi lakini unapata shida ya ngozi ya mwili.
Mm.
Sawa, unawashwa kwa sababu ya lile jasho, hujapata sabuni ya kuondoa lile jasho mwilini likaisha, ule uchafu ukaisha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo leo nazungumza na wafanya mazoezi wanaopenda mazoezi, na pengine nipendekeze pengine watu wenye gym kuhakikisha wanakuwa na hizi bidhaa zinakaa pale kwa kuwasaidia wateja wao, kwamba wasiangalie kuwafanyisha mazoezi, waangalie hata muonekano wao pengine, kwa sababu tumegundua watu wanaofanya mazoezi ni kwa sababu tunalinda muonekano wetu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unalinda muonekano wa ngozi yako, unalinda muonekano wa bodi yako, linda na muonekano wa ngozi yako kwa kutumia sabuni ya Zoazoa.
Jamani, sio maneno yangu mimi, ni maneno ya mtawala.
Yeah.
Anasema alikuwa na shida ya kipara, lakini ametumia lotion ya Grace ya Garlic and Honey, akatumia na shampoo, akawa anachanganya mafuta pamoja na lotion, na nywele zake anasema sasa hivi zimeanza kuota.
Yeah.
Na pia kitu kingine anasema kwamba alikuwa na mwasho mwilini kwa sababu yeye ni mfanya mazoezi, lakini ametumia sabuni ya Grace ya Zoazoa, ule mwasho nao ukaenda kupotea.
No. No.
Kwa hiyo alikuwa na waasa wale ambao mnapenda kufanya mazoezi, wafanyaji mazoezi jamani, wacheza mpira, yote hayo ni mazoezi, si ndio?
Wacheza mpira pia.
Tumieni sabuni za Grace za Zoazoa, tumieni lotion ile paka.
No.
Na wewe ambaye unaona kwamba una dalili za kipara, amesema kwamba mafuta amechanganya na lotion, ameoshia na shampoo na nywele zake zimeweza kurudi.
Yeah.
Labda nirudi tena kwako mtawala.
Naam, dokta.
Umesema kwamba ulikuwa una kipara kilianza kuonekana, si ndio? Na umetumia hivi vitu kwa muda gani hatimaye nywele zikaanza kurudi, japo naona bado nywele zina
Nilikuwa mvumilivu kidogo, lakini haikuwa sana kwa muda, kwamba ni sana, ni kipindi kirefu. At least miezi mitatu nilianza kupata matokeo ya kwa miezi mitatu.
Matokeo, okay.
Na nikisema ningekuwa serious ile kwamba natumia kama mwanzo nilivyokuwa, huenda hata hii dalili inayoonekana kwa sasa hivi isingekuwa.
Kwa hiyo umeacha au?
Sijaacha, lakini nimeridhika kwamba zimesharudi.
Maana unasema ningekuwa serious. Labda utufafanue hapa, kilikuwa kipara kabisa, yani nywele hakuna au ilikuwaje?
Yani ilikuwa
Ili na mmoja hapo anayekusikia na yeye atoke sasa hivi, yani kipindi kikiisha tu akimbie faster dukani akanunue hizi bidhaa aanze kutumia kupaka kwenye nywele yake.
Nahisi nisingepata hizi bidhaa mpaka leo, nywele zingekuwa zimeisha, kwa maana ya kwamba hapa pasingekuwa na tofauti na hapa.
Okay.
Yeah. Kwa hii hali inaonekana ni kwa sababu ya Grace Products. Yes.
Lakini kumekuwa na kasumba mtawala.
Naam.
Sisi wa Tanzania hatukubali vitu vya kwetu. Mara nyingi tunaamini kwamba ukinunua kipodozi labda cha nje, ukakinunua cha bei mbaya, kwamba hicho ukitumia ndio kinaweza kikafanya kikarudisha, yani kikakufanya kile ambacho kitu unatamani. Lakini wewe kama wewe, hivi vipodozi hakuna mtu ambaye anashindwa kuvinunua. Unavizungumzia vipi vipodozi vya nyumbani?
Ulichokizungumza ni system. Sawa, tumekuwa na kawaida ya kuchukuliana poa, lakini ukiangalia system inasema nabii akubaliki nyumbani kwao.
Ni kweli akosi heshima isipokuwa nyumbani kwao.
Sawa, wewe kutokubali nyumbani kwao. Huko nje ya Tanzania watu wanakuchukulia kivingine zaidi. Lakini kuna kitu kilinipa point. Kuna vitu tunavyo hapa nje hawana. Pengine ndo wanafikia hatua ya kutafuta vitu vingine, kujaribu kutengeneza vitu ambavyo wanahisi ni vizuri. Nizungumze na Watanzania, hii ni bidhaa ya nyumbani. Sawa, tunahitaji kuwa wazalendo. Kwa hiyo kama Watanzania tunailiheshimu sana hili, Watanzania wazalendo. Nazungumza na wazalendo kwa wakati huu.
Amen.
Yes, kwa hiyo mimi kama mimi nafarijika sana, najivunia. Mimi kwenye begi langu siwezi kukosa product ya kwako. Sawa, kwa sababu naheshimu. Na muda wote niko na begi, lakini lazima niwe na product ya kwako. Naam.
Mtawala, wewe kama wewe unamzungumzia vipi aidha mwanamke au binti au kijana mwenzio kama wewe ambaye yani anaamini kwamba urembo uko katika kutumia vipodozi vya mbato sumu, yani akachubua hii ngozi ikawa nyeupe, yani ndo anaona kwamba yani na yeye tayari amekuwa mrembo. Lakini tumekuja kugundua kwamba vipodozi vya mbato sumu vina madhara makubwa sana kwa ngozi ya mwanadamu. Lakini sasa wewe kama wewe ambaye mtazamaji wangu mmoja au wawili hapo wanakusikiliza sasa hivi, una nini la kumwambia kwa yule ambaye bado yani hawazi wala afikirii kwamba kuna siku atakuja kuacha vipodozi vya mbato sumu?
Nafikiri kitu cha kumwambia kwamba wewe tukutumia kama mfano, kumradhi nitatolea mfano kwako kwamba tunaona yani hata ukiangalia ngozi yako iko tofauti sana.
Uwe na amani.
Sawa. Sasa anayetafuta muonekano wa kubadilisha ngozi yake baada hajaamka amelala. Na bahati nzuri wewe umejitolea kuwaamsha waliolala. Kwa hiyo wajue kwamba na sisi kwa mfano niongee na wadada pengine wamekwama sehemu moja kwa kubadilisha ngozi zao wakihisi sisi wanaume tunahitaji vile vitu. Sasa hivi imekuwa vice versa, imekuwa yani ngoma imeenda kinyume. Sawa? Sasa hivi kila anayehitaji mwanamke, kila anayehitaji mpenzi anahakikisha apate mpenzi mwenye muonekano halisia. Yani natural. Ndo kitu ambacho unaweza kikabeba hisia zako. Kwa hiyo walinde muonekano wao kwa kutumia bidhaa za asili ambazo ni Grace Product. Ndo nimeona mmetengeneza full package. Sawa, kwamba atakuja atapata nywele zake zitakuwa nzuri, ngozi yake itakuwa nzuri, nini miguu yake kwa mwanamke lazima ukanyagio wake uwe soft, lakini pia kwa kina baba, mimi nilikuwa na tatizo pia la miguu yangu kutoa harufu. Imekuwa changamoto sana kwetu wa baba. Nakumbuka losheni ilinisaidia sana. Kwa hiyo wakati wa kulala nilikuwa nahakikisha ninapaka losheni kwenye vidole vyangu. Nayo haikuchukua muda, nafikiri ilikuwa ni zoezi la wiki moja tu, ile shida iliondoka. Lakini nilikuwa nafika sehemu nawaza naenda kwa watu nitavuaje viatu, itakuwa aibu hiyo. Kwa hiyo yeah, Grace mmetuamsha sisi waliolala. Mimi na appreciate sana sana.
Amen.
Ni shuhuda ambazo unatakiwa kuzielewa, lakini pia unatakiwa kuchukulia maanani. Na bila shaka wewe ambaye umekitazama kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Umeamini kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa hapa siku zote na Dr. Elizabeth Kilili, lakini pia na baadhi ya shuhuda ambao wamekuwa wakishuhudia hayo. Ni Grace na asili yangu. Hakika utabaki katika asili yako, utabaki katika urembo wako na utabaki katika utanashati wako. Umetoka kuwatazama wote hao wakithibitisha ubora wa bidhaa hizi za asili. Na wewe pia unayo nafasi ya kwenda kuzipata popote pale ulipo, katika duka lolote lililoko mtaani kwako, utajipatia kwa ubora wote bidhaa hizi za asili za Grace. Kwa leo sina la ziada, nikutakie siku njema, endelea kuenjoy vipindi vingine, lakini pia Grace na asili yangu. Kila ambapo inafika muda kama huu na wakati kama huu, ni swala la wewe kukaa karibu na TV yako kwa ajili ya kushuhudia mambo mengi ambayo yanaelezwa hapa kuhusiana na bidhaa hizi za asili, bidhaa za Grace ambazo ndo namba moja nchini Tanzania.